Sala tuliuanza huo mlango kidogo, tukafikia kipengele anasema katika kuonyeshea makani sala, nafasi ya sala katika Uislamu. Akasema wahia, na hiyo sala, akhiru wasiyati, ndiyo usia wa mwisho, wasa biha Rasulullah sallallahu ummatahu, aliyouhusia Mtume rehma na amani juu yake umma wake, inda mufarakati dunia, wakati Mtume akiwa anafariki dunia, wasia wake wa mwisho alihusia jambo la sala, kuonyeshea nafasi ya sala katika Uislamu. Jaala yakulu, akawa anasema hivi, wa huwa, na wakati huo alikuwa yulafidhu anfasahu al-akhira, akipumua pumzi yake ya mwisho. Basi pumzi yake ya mwisho anapumua na neno as-sala as-sala wama malakat aymanukum, sala jamani, sala na wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuliani, yani watumwa. Lakini pia wahia, na hiyo sala pia, akhiru ma yufkadu min ad-dini, ndiyo jambo la mwisho litakalokosekanwa katika dini. Yani kwenye dini mambo mengi watu watayaacha, lakini la mwisho kuachwa na kukosekanwa kutekelezwa basi ni sala, ndiyo ya mwisho kabisa kuachwa. Mambo mengine yote yataachwa, sala itakuwa ni ya mwisho katika kuachwa. Fa in dhaat, ikipotea hiyo sala, dhaa dinu kullahu, basi na dini yote itakuwa imepotea. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani juu yake katika kulithibitisha hilo kwamba sala ndiyo kitu cha mwisho kupotea. Alisema Mtume, la tanqudhanna ura lislami, mtazivunja nguzo za Uislamu wenyewe Waislamu, tena urwata urwata, nguzo baada ya nguzo. Leo mtakuja kuvunja nguzo hii, kesho mtavunja hii, kesho kutwa mtazivunja hii. Kwa hiyo mtazivunja wenyewe. La tanqudhanna ura lislam, mtazivunja nguzo za Uislamu, urwata urwa, nguzo baada ya nguzo. Fakullama intakadhat urwa, kila itakapoondoka nguzo fulani, tashabbatha nnasu, wataingia watu kuvunja, billati taliha, ile inayoifuatia. Navunja hii, ukimaliza, ikishamalizika hii utakwenda kuvunja ile inayofuata pale. Waislamu watavunja wenyewe nguzo zao. Wakasema fa awwaluhunna naqdha, nguzo ya kwanza kuitengua Waislamu wenyewe wao watakaoitengua alhukumu, wataanza kuondoa hukumu. Badala ya watu watakiwa hukumiane kwa mujibu wa kitabu na sunna, watu sheria ya mwanzo au ibada ya mwanzo au nguzo ya mwanzo itakayoachwa ni hukumu. Hiyo tayari tushaacha, tushabomoa, hakuna tena kuhukumiana kwa ajili ya kitabu na sunna, tutahukumiana kwa mujibu wa katiba na mambo mengineyo. Hiyo tushabomoa. Kwa Mtume akasema nguzo ya mwanzo Waislamu kuivunja ni hiyo, lakini ya mwisho ni sala. Wa akhiruhunna sala, na nguzo ya mwisho kuvunjwa ni sala. Sala itakuwa ya mwisho, watu watakuwa hawahukumiani kwa mujibu wa kitabu na sunna, wataacha na mambo mengine hawayafanyi, lakini bado watakuwa wanasali. Swala tena ni ya mwisho kuachwa, watakuja kuiena wakiacha sala, maanake tena hakuna tena kitu. Hadithi hii rawahu Ibn Hibbani, imepokewa na Ibn Hibbani min hadithi Abi Umama, kutokana na hadithi ya Abi Umama. Wal mutatabi'i li ayati alqur'ani alkarim, na yule ambaye atafuatilia aya za Qur'ani tukufu, yara, ataona anna Allah subhanahu, ya kwamba Allah aliyetakasika, yadhkuru salata, anaitaja sala, wa yukrinuha bidhikri taratan, akiiambatanisha na dhikri, utajo wake wakati fulani. Walmutatabii liayati alqurani alkarim, na atakayefuatilia aya za Qurani tukufu, yara, ataona anna Allah subhanahu, ya kwamba Allah aliyetakasika, yadhkuru salata, anaitaja sala kwenye Qurani wakati mwingine, Wayukrinuha, akiiambatanisha bidhikri, na dhikri, utajo wake. Taratan, mara nyingine anaitaja sala na kuitajia na kuiunganishia na dhikri, kama alivyosema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamkataza mtu na mambo mabaya na machafu. Wala dhikrullahi akbar, lakini na ukumbusho na dhikri iliyomo ndani ya sala ni kubwa zaidi. Kwa hiyo imetaja sala halafu wala dhikrullah, imeandanishwa sala na dhikri, utajo wa Allah. Aya nyingine akasema kadi aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu sana mwenye kuitakasa nafsi yake. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, lakini akawa anaitakasa nafsi yake huku wa dhakara sma rabbihi, na akadhukuru kulitaja jina la Mola wake, fasalla, lakini pia akawa huku anasali. Kwa hiyo imetajwa dhikri na kuswali pamoja. Wengine hufanya dhikri, kuswali hakuna, eh? Wanakuambia la dhikrullah akbar, wakishakuwa kwenye zikiri tena hata ikiaziniwa basi hawendi tena kuswali, kwa sababu wako kwenye ibada kubwa zaidi, tena kurudi huku nyuma inakuwa shida. Na zikiri tu, zikiri yenyewe ile ya kukoa, eh? Basi humtoi mtu pale. Itaaziniwa nyinyi swalini mnaposwali, yeye ajeenda pale kesha. Sasa dhikri imetajwa, lakini fasalla, eh? Uwe unafanya adhkari lakini uwe unasali, sio kudhikuru tu peke yake. Wa akimi salata lidhikri, pia Allah akasema simamisha sala kwa kunikumbuka, kwa kunidhukuru vile vile. Aya zote hizi zinaonyesha kwamba sala imeambatanishwa na dhikri. Wataratan, wakati mwingine yukrinuha bizaka, akiitaja sala anaiambatanisha na zaka, kama alivyosema wakimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Wa maratan, wakati mwingine bisabri, akiitaja sala anaifungamanisha na subra, aliposema stainu bisabri wassala, jisaidieni kwa kuvumilia, kusubiri na kwa kuswali. Waturan, na wakati mwingine binusuki, sala anaitaja akiiambatanishia na nusuki, kuchinja, kama alivyosema fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje pia kwa ajili ya. Kwa hiyo umetaja sala na kuchinja. Aya nyingine akasema kul, waambie, inna salati wa nusuki, hakika sala yangu na kuchinja kwangu, salati wa nusuki, kuswali kwangu na kuchinja kwangu, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, yote haya lillahi rabbil alamina, ni kwa ajili ya Allah mola wa walimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa bidhalika umirtu, na kwa hayo ndiyo nimeamrishwa kufanya. Wa ana awwalul muslimina, na mimi ni wa mwanzo wenye kunyenyekea katika hilo. Wahyanan, wakati mwingine yuftatahu biha a'malul birri, sala inatajwa kwa kufunguliwa kwenye matendo mema. Yuftatahu biha, inafunguliwa sala a'mal albirri, matendo mema. Wa yakhtatimuha biha, na pia matendo hayo hufungiwa kwa sala vile vile, kama fi surati Sala, kama ilivyokuja katika suratu Sala Sail, yani suratul Maarij, pale imekuja imetaja kwamba watu wametajwa wabaya, akasema pakatajwa adhabu mwisho, illa almusallin, isipokuwa wenye kusali. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wataingia motoni isipokuwa hawa wema, ambao wema ni wale wenye kufanya ibada gani? Ya sala. Ikaanza sala kutajwa, lakini ukienda nazo hizo basi mwisho wake pia inakuja kutajwa tena sala katika Maarij, eh? Wa fi awali surati Almuminina, na pia ukiona ukisoma mwanzo wa surati Almuminina pia imetajwa swala kufunguliwa katika matendo mema. Allah aliposema kadi aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu waumini. Basi waumini ni wepi? Wakatajwa kwa kusemwa alladhina hum fi salatihim khashiuna, ni wale ambao kwenye sala zao wana khushuu. Zikaendelea aya ila qaulihi, mpaka kauli yake walladhina hum ala salawatihim yuhafidhuna, ikafungwa tena kwa sala. Wamefaulu waumini ambao wanasali kwenye sala zao wananyenyekea. Ikatajwa sifa mbele, ikafungwa tena kwa lile tendo sala, kasi ikafungiwa kwa kusema walladhina hum ala salawatihim Yuhafidhuna, wale ambao swala zao wanazihifadhi. Ulaika humul warithun, akasema hao ndio wenye kurithi. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa, ambao watarithi firdausi. Hum fiha khaliduna, wao katika firdausi watakaa milele. Yote hiyo jamani, inaonyesha nafasi ya sala katika Uislamu. Wakad balagha min inayati lislami bisala, na kwa hakika balagha imefikia mbali sana, min inayati lislami, katika ushughulikiaji wa Uislamu bisala, jinsi Uislamu ulivyoishughulikia sala imefikia katika hali ya juu sana. An amara bilmuhafadhati alaiha, ya kufikia kutoa amri Uislamu almuhafadhati alaiha, kuihifadhi sala, fil hadri wasafari, katika ukaazini na hata kwenye safari. Uislamu umehimiza sana jambo hilo, kuonyesha kwamba sala ni jambo kubwa sana kiasi ambacho Uislamu katika kuishughulikia sala basi ikamuamrisha Muislamu bilmuhafadha, ahifadhi jambo la kuswali alaiha sala hiyo, fil hadri, ikiwa yuko ukaazini, maanake si msafiri aswali lazima, lakini wasafari, na hata akiwa kwenye safari msafiri, basi haikusamehewa yeye kuacha kuswali. Tofauti na funga. Funga ukisafiri umeambiwa unaweza ukaacha ukaja ukalipa mbeleni. Ukiumwa unaambiwa unaweza ukaacha ukaja ukalipa mbeleni. Lakini sala ukiumwa usiumwe, ukiwa mkazi, ukiwa safiri, lazima uswali, kuonyesha kwamba sala ina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Wal amna, na vile vile hata kwenye amani, ukiwa katika hali ya amani, basi pia Uislamu umeamrisha lazima uswali. Kuna sala katika amani. Amani ina maana nyingi. Amani ina maana nyingi. Maana ya amani, kwanza tunaweza tukasema pale hauko vitani, uko katika maeneo hakuna vita, basi ni amani. Tunasema uko kwenye amani, basi amri ya sala iko pale pale na uswali kwa utaratibu maalumu utakiwao. Lakini amani si kwamba hakuna vita tu ndio amani. Hata kama mathalan mtu hana ugonjwa, si mgonjwa, basi pia yuko kwenye amani, watakiwa uswali swala ya amani. Ukiwa mgonjwa huna amani, kuna sala ya kuswali ambayo nakuwa si kwenye amani. Tuko pamoja? Au amani, kwenye amani hakuna majanga yaliyotokea, kwa mfano hakuna maradhi ya kuambukiza, mfano hakuna maradhi ambayo ya kufanyeje, ya kuambukiza. Hapo tukiswali tunaswali swala ya amani. Tuko pamoja? Sala ya amani ina utaratibu wake, uswali kiamani vile vile, si hakuna vurugu? Basi kwa kuwa hakuna vurugu, utaratibu wa swala yake inakuwa uswali swala ya utulivu, hautakiwi kufanya harakati harakati. Ukiingiza harakati harakati, sala ya amani yabatilika. Ndiyo maana maulama tuambia hata ukifanya mitikisiko mitatu mutawalia, basi sala yako inakuwa vipi? Batili, kwa sababu ni swala ya amani. Tufahamiane uzuri. Ukisali sala ya amani, hata safu yatakiwa ipangwe vizuri. Haikupaa vizuri safu, basi sala haiwezi ikakubalika. Inyooke tena safu, watu wakae, wasiache mianya. Wakiacha mianya, sala hiyo haikubaliki. Mazali ni sala ya nini? Ya amani. Tuko pamoja jamani? Na lazima uswali kwa idadi ya sala ilivyotakiwa. Imetakiwa rakaa 4, basi iwe 4. Ukipunguza haikubaliki, kwa sababu ni sala ya amani. Kinyume chake kuna salatul khauf. Sala ya khaufu utaratibu wake unabadilika tofauti na ule wa swala ya amani. Swala ya amani ilikuwa ukitikisika mitikisiko mitatu swala yako yabatilika. Swala ya hofu waweza tikisika hata mara 200, sala yako haibatiliki.
Tuko pamoja eh? Sala ya amani ilikuwa ukiacha mwanya yabatilika. Sala ya hofu tunaweza tukaacha mwanya, mmoja akakaa kule mwingine kule, ikiwa kwamba ile amani itapatikana kwa kufanya vile. Tunaelewana eh? Hivi karibuni, si karibuni tena, miaka ishafika miwili kidogo na kidogo, baadhi ya mashehe walionyesha udhaifu, na niseme ni aibu, walionyesha udhaifu au niseme ni aibu, udhaifu unaonyesha kwamba hatuna elimu. Pale Allah alipotutahini kutuletea maradhi ya korona, Allah atuondoshee tu yasikie tu. Yalipokuja maradhi ya korona, wataalamu wa afya walitangaza kupitia mufti kwamba ni hatari yale maradhi, hawatakiwi watu kukaribiana. Wanapokaribiana wanaweza kuambukiza. Ni hofu hiyo jamani eh? Kwa ina maana amri ikatoka kutoka kwa mufti ya kwamba watu wakae waswali mita moja moja kama sikosei. Tupo eh? Sasa baadhi ya maustadhi tulifunga misikiti. Baadhi ya maustadhi walifunga nini? Misikiti, wakasema swala hiyo hatuwezi kuswali, bora tusiswali. Wakalani sana kwamba hicho kitendo sicho. Kitendo kile kilikuwa chaonyesha udhaifu wa wale waliokataa ile amri, kwamba wanaonyesha kwamba wana upungufu wa elimu. Tunaofahamiana sijui. Ile ilionyesha udhaifu ya kwamba wale waliokataa lile agizo ilionyesha kwamba wana upungufu wa elimu ya kisheria, kwamba wakaona kwamba wao wakaja kule wakaona walikokuja wao walikuja wakaja wakaelekea kwenye upande wa salatu al-amni, kwamba swala bwana itakuwa utulivu, swala itakuwa tuwakaribiane, inakuwaje tukae mita moja sasa? Yani wakachukua ile hukumu ya swala ya amani wakaipeleka kwenye hukumu ya swala gani? Ya khaufu. Yani hawakuweza kutofautisha wao kwamba kumbe sala ziko za aina mbili, kuna salatul amni na salatul khauf. Ile ilikuwa ni sala ya hofu. Swala ya hofu si tatizo ikiwa kwamba ili sisi tuwe salama, utaalamu umethibitika kwa wataalamu kwamba ili tuwe salama basi tukae mita moja, basi sheria ilitutaka ya Kiislamu tukae mita moja. Sheria kama ilionyesha utaalamu kwamba mita moja bado usalama hakuna, wakae mita 5, si ndio? Basi sheria ya Uislamu ilikuwa inatutaka tuswali tukae mita 5. Ukilikataa hili wakati utaalamu ndivyo uonyeshavyo, basi unaonyesha udhaifu wa kwamba wewe elimu ya sheria kumbe kwako hakuna, na umeshindwa kutofautisha sala gani na sala gani, kwamba hii ni sala gani ya hofu, sio ile ya amani. Sasa watu walileta hukumu kwenye swala gani? Ya amani, wakati hule ilikuwa tuko kwenye salatu gani? Khaufu. Kwa maana wale mamufti waliotangaza vile walikuwa wako sahihi katika lile, lakini tuliwadharau baadhi ya watu, na wengine wapo walifunga misikiti kabisa kwa sababu imetangazwa watakaoacha kutekeleza agizo watachukuliwa hatua. Sasa kama ni bora tufunge misikiti, hizo nongwa za ajabu ambazo haziko katika kielimu. Elimu ya dini, Uislamu jamani, uko flexible, yani unanyumburuka, uko laini sana, unakwenda kwa mujibu wa mazingira. Uislamu basi unakwenda kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Yani wewe ukiwa kwenye hali ya salama, basi Uislamu unakupa sheria zinakuwa kidogo nzito kidogo. Yani ukiwa kwenye salama, inakuwa sheria nzito, unatakiwa uswali tena wima. Ukikaa kitako swala haikubaliki tena. Wima wenyewe usijotaka ukapinda kibiongo hivi. Ukipinda kibiongo, kusimama kwa kupinda kibiongo wakati si mgonjwa, haikubaliki. Yani sheria kidogo zinakuwa zimekazana kazana hivi. Lakini sasa amani ikiondoka, mimi naumwa sasa, Uislamu unakukubalia. Huwezi kusimama eh? Sawa sawa, basi simama. Mimi naweza lakini naweza kusimama kwa kuinama. Basi unakuwa basi haya, simama hivyo hivyo kwa kuinama, na sala yako waambiwa yakubalika na wapewa malipo yale yale ya kusimama sawa sawa. Wakati ilikuwa kama hauna ugonjwa ukifanya hivi haikubaliki. Lakini kwa sababu mazingira sasa yamekuwa hivi, Uislamu unanyumburuka, unakukubalia kwa mujibu wa mazingira ulionayo. Sasa mi kusimama hata kwa kuinama siwezi, Waweza vipi? Wakuuliza Uislamu, waweza vipi? Ah, mimi naweza kwa kukaa kitako. Basi unaambiwa kaa kitako. Wakati mwanzo kama hauumwi ukikaa kitako haikubaliki. Lakini sasa hii sala ya hofu inakuwa ya ugonjwa, ina utaratibu wake wa kuswaliwa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo sala ziko za aina nyingi. Kuna sala ya amni, kuna sala ya mgonjwa, kuna sala ya msafiri, kuna sala ya hofu ya vitani. Zote hizi zina utaratibu wake wa kuswaliwa. Swala ya mgonjwa atakiwa aswali rakaa kamili, asipunguze. Tunaelewana? Kama ni sala ya rakaa nne, aswali zote nne, asipunguze akaswali mbili, ila ataswali kwa anavyoweza. Kama aweza kwa kukaa kitako, aswali kwa kukaa kitako. Hawezi kukaa kwa kulala, ataswali kwa ulala ulala. Atakulala tena aswali kwa kusujudu na kurukuu. Hata kusujudu hawezi, basi huo ulala ulala au huo utako utako hawezi kusujudu, ataashiria tu sijida na swala ya kubalika, lakini rakaa ziwe kamili. Tofauti na sala ya msafiri. Sala ya msafiri yapungua idadi sasa. Kama ilikuwa ni nne, waswali rakaa mbili. Tena waruhusika kuzichanganya, kuziswali pamoja dhuhuri na alasiri, magharibi na isha kwa msafiri sasa. Ila asubuhi haipunguzwi na magharibi haipunguzwi, wala asubuhi haiunganishwi na nyingine. Ya msafiri inakuwa sampuli yake yapungua mpaka idadi. Lakini sala ya vita, sala ya vita inabadilika kuanzia utaratibu na hata idadi unabadilika. Unaswali rakaa zinazopatikana kuanzia mbili, huswali nne, zinaanzia mbili, kama hali ngumu hata moja, alimradi uswali. Tena utaswali kwa utaratibu utakaokuwa vitani inavyokuwa. Kama ikiwa hali ni mbaya, utaswali huku wakimbia mbio, huku waswali. Ile habari ya mizigo mitatu hapo haihesabiki kwamba mizigo mitatu swala yabatilika. Hapa utakwenda miti, wala sio ukaenda niko vitani niko na swali, ukaenda zile hatua za sala ya amani. Maana swala ya amani ukitaka kwenda hatua lazima uende ukipumzika, upige moja kwanza upumzike, au moja mbili kwanza upumzike ndio uende ya tatu. Kwenye vita sasa huendi hivyo. Kama ibidi tukimbie, ukasema wakimbia uko vitani waswali, ukakimbia hatua moja mbili ukasubiri. Shekhe waweza kutoka nduki na hali umo kwenye sala, na sala yako vipi? Kamili. Huku waswali, huku wapigana, warusha ngumi, huku warusha silaha, huku wapigana, sala yako inakuwa nini? Sahihi, kwa sababu ni swala ya vita. Sasa haya mara nyingi twatakiwa tuyajue, na hapa ndio mara nyingi tunapokwama maustadhi. Tunakuwa saa nyingine tunashindwa kutoa hukumu kwenye jambo kwa wakati wake. Saa nyingine tunachanganya kwamba tunaweza chukua hukumu ya pahala fulani tukaipeleka pahala fulani ambapo pale ile hukumu si pahala pake. Mara nyingi huwa twafanya hivyo, twashindwa kujua hukumu kuichukua tukaiweka pale pahala pake husika. Twaweza chukua aya tukaisoma aya ile tukasema ni ushahidi wa kitu fulani, kumbe ile aya pale unapoijenga wewe kuipeleka haikai pale, ila yakaa pengine. Haya matatizo tunayo. Nini sababu yake? Kwa sababu hatuko vizuri katika masuala ya kisheria. Na kwa hiyo Uislamu katika kushughulikia swala la sala, amara bil muhafadhati alaiha, imeamrisha Uislamu kuhifadhi sala fil hadri wal safari, hata kwenye ukaazi na usafirini, wal amna wal khawfi, hata kwenye amani na kwenye hofu, yani vitani pia. Fakala taala, Allah akasema, hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, wasalati alwusta, na hasa sala ya wusta ya laasiri, wakumu lillahi, na msimame kwa ajili ya Allah, qanitin, mukiwa wanyenyekevu. Lakini fa in khiftum, sasa mukiwa kwenye hofu, fa in khiftum, mukiwa kwenye hofu, farijala, ile kanitina inaondoka Basi mtaswali farijala, huku mnatembea kwa miguu. Unatembea shekhe, maana kwa mujibu wa hali, pengine pale tulipo ulipo wewe una hofu. Maana hofu jamani iko aina nyingi tu, si lazima vitani. Yawezekana shekhe, Allah atuepushe mbali, yawezekana Ukatokezea jambo, pengine wewe ukaingia kwenye kutafutwa tu, mfano maadui, hata pengine serikali ikawa inakutafuta ikuadhibu, kwa mfano, iwe unakosa iwe hauna kosa la msingi, ukakimbia wewe. Kwa hiyo ni hofu kwenye hofu, na watafutwa sasa, tupo eh? Pengine umekimbia we ukaingia kwenye kichaka pu, lakini unajua jamaa wanifuata na sala tayari. Sasa nikisema nikae nisali wanaweza wakanikuta, basi farijala, fa in khiftum farijala, basi unasali huku unatembea bwana, Allahu akbar, huku unakwenda zako. Tena hapa shekhe, ile khushu ya kwamba usiangalie kuna kwa ipo, utakwenda huku ukitazama vipi, wapo wajakuja hawaji, huku unatembea. Tunaelewana jamani? Si ndio mazingira? Yawezekana hofu ikakupelekea wewe kuswali sala ya peke yako, jamaa kwako inakuwa haramu. Kuna wakati kwenye hofu jamaa inakuwa haramu jamani, eh? Kwa mfano huo huo tulioufahamisha hapa, wewe watafutwa aidha na maadui, tupo pamoja eh? Halafu unajua wanaonitafuta nkenda msikitini tutapambana kule, tuko pamoja. Shekhe, usije ukaja ukachukulia Uislamu bwana unaniamrisha lazima jamaa, Uislamu unaamrisha jamaa. Utausingizia Uislamu. Swali kwako peke yako, kwa sababu uko kwenye nini? Hofu. Nafahamika sijui? Yawezekana katika mazingira hayo hayo ukakimbia ukenda sehemu ukajificha kwenye kichaka, lakini kichaka chenyewe shekhe ni saizi hii, shafahamika, na mimi natafutwa, najua na wakati wa sala tayari, nikiswali wima vipi taonekanwa? Kwa hiyo je, nswali wima siumwi, naweza kusimama nswali wima nionekanwe nifikwe na balaa? Uislamu shekhe unakukubalia kwa mujibu ulivyo, we utaswali utako utako. Maana ukisema usimame itakuwa umejificha mpaka hapa, wanasema waswali mficha gongo nje. Wewe itakuwa wajibu wako ni kuswali utako utako, si ndio utakapokuwa umejificha? Wa in khiftum, itategemea kwa mujibu wa nini? Hali yako ulionao, kwa mujibu wa hofu yako. Hofu yako nini? Farijala, eh? Mnaweza mkaswali huku mnatembea kwa miguu, au rukbana, au naweza ukaswali huku umepanda kipando. Rukbana, umepanda kipando, yategemea na kipando chako. Kama una baskeli basi shekhe, huku unaswali humo humo, hakuna kufunga mikono, maana mikono utaachia kane ufunge mikono hapo, hakuna kufunga mikono shekhe. Usiseme hapa kifuani au tumboni au huku, mikono unafunga kwenye sukani, ndio pa kufungia mikono. Allahu akbar, shwap, unapandia huku unatembea. Maana ukikaa ukasema nisimame, maadui watakufika. Kwa hiyo kwa kutegemea na chombo chako, rukubana, kama ni baskeli huku unatembea. Wala hapo masuala yale ya salatul amni haipo tena, kwamba masalatul amni lazima kibula, eh? Hapo kibula hakujaliwi kibla kiko wapi. Wewe wakimbilia huku, usio ukasema nikimbie kinyume nyume ili kielekee kibla. Kibla chako huko huko unakokimbilia ndio kibla chako, kwa sababu ni sala gani? Khauf. Farijalan au rukbana, utasali katika hali ya kutembea kwa miguu au rukbana, au umepanda kipando chako. Kama ni farasi umpanda farasi wakimbia naye, kama ni gari shekhe uko hapa, kumbe waswali umo umo mwenyewe unapeleka huko, tena unaangalia kwenye vioo satimira hivi, mtu atajua swali kweli wewe unaswali, lakini kurukuu na kushida hakuna, utaashiria eh? Maana ukirukuu huko shekhe na kusujudu huko utagongana na wengine. Hali iko hivyo kwa sababu ile ni salatu ya hofu au rukbana, eh? Fa idha amintum, lakini mukipata amani, kwa maana mkifika wakati sasa mko kwenye salama, hakuna tena hofu, hapo fadhkurullaha kama allamakum, hapo mdhukuruni Allah kama alivyokufundisheni, ma lam takunu taalamuna, ambavyo hamkuwa mkijua zamani, vile alivyokufundisheni ambavyo hamkuwa mkijua, vile alivyokufundisheni muabuduni vile sasa. Kwa maana sasa swali kama kawaida, kwa sababu amani ishakuja. Wakala, na akasema mubayyinan, Allah huyo huyo akasema katika hali ya kubainisha kaifiyatuha, kaifia ya kuuswali hiyo swala, fi safari wal harbi, kuiswali kwenye safari na kwenye vita waswalije, wal amni na kwenye amani, hali tatu hizo.
Kila hali na uswaliji wake. Akasema hivi, wa idha darabtum fil ardi, mukisafiri katika ardhi, falaisa alaikum junahu, hakuna ubaya juu yenu, an taksuru min salati, kupunguza sala. Hii ni kwa msafiri. Kaifia ya safari, sema Allah, mkisafiri basi hakuna ubaya an taksuru min salati, kupunguza sala ya rakaa 4 ukasali 2. Tuko pamoja eh? Hiyo ni ya safari. Lakini in khiftum, ikiwa sasa mtakufikia wakati mtakuwa mna hofu, an yaftinakum alladhina kafaru, mukihofia kukuadhibuni waliokufuru makafiri, basi innal kafirina, kwa sababu makafiri kanu lakum aduwwan mubina, kwenu ni maadui walio wazi. Sasa mkiogopea makafiri mna hofu hapo. Wa idha kunta fihim, utakapokuwa pamoja na watu hao ambao mnawaogopa makafiri wanataka kukuadhibuni, fa akamta lahumus salata, ukawasimamishia sala ukawaswalisha Muhammadi au wewe imamu, basi sala ya hofu inaswaliwa hivi: falitakum taifa, lisimame kundi moja, minhu, miongoni mwa Islamu, maaka na wewe uliswalishe. Jengine waliyakhudhu hili waliyakhudhu aslihatahum, na wabebe silaha zao. Jamani, tuko pamoja? Sampuli ya kwanza ya vitani, hofu. Wa idha kunta fihim, utakapokuwa nao masahaba zako, fa akamta lahum sala, ukataka kuwasimamishia sala, kuwaswalisha katika hali hiyo ya kuogopea hofu makafiri, basi falitakum taifatun, lisimame kundi moja, minhu, miongoni mwao, maaka, lisimame na wewe, yani lisali, waliyakhudhu aslihatahum, na wabebe silaha zao. Wanaswali huku wambeba silaha, kundi moja hilo. Wasali uwasalishe, lakini fa idha sajadu, wakati wakisujudu hawa, faliyakunu min waraihim, kuwepo huku nyuma yao wengine waliosimama. Jamani, kuna sampuli tatu hapa za kuswali swala ya vita. Sampuli ya kwanza, majeshi au wale askari au Waislamu watasali makundi mawili. Kundi la kwanza litakuja kuswali na imamu, tupo pamoja eh? Na ni rakaa mbili tu, na inategemea na hali ya vita ilivyo. Yaani ikiwa vita havijaanza na maadui wako upande ambao si wa kibla, maadui wako upande ambao si wa kibla na vita haijaanza, basi tutajigawa makundi mawili. Kundi moja litasali na imamu, tuko pamoja eh? Lile moja, lakini hili linalosali na imamu pia wanasali wakiwa wamebeba silaha, kwa maana wako na tahadhari. Halafu kuna kundi jengine, hili haliji kuswali, liko nyuma ya hawa, linatizama maadui wanafanya nini, kwa maana wao wanapambana wale kuwalinda wenzi wao. Hapa ni pale maadui hawako upande gani wa kibla, ndio nasema faliyakunu min waraihim, wakisujudu kwa maana wakisali, basi huku nyuma kuwe na kundi jingine liko linawalinda wao. Wanasali na silaha zao, lakini kuna kundi jingine hili halisali linawalinda wenzi wao, wao wanapambana. Imamu atasali rakaa moja kuwasalisha hawa, tuko pamoja? Atasali rakaa moja mpaka akinyanyuka juu kwenye kiamu, tuko pamoja eh? Imamu atasimama pale pale kwenye kiamu, haendelei. Hawa wao watamaliza raka yao moja wenyewe. Sijui kama nimefahamika tayari hapo. Wameswali na imamu, swala ya hofu ni rakaa hizo mbili. Sasa imamu atakiwa awaswalishe wote makundi mawili, lakini sampuli ya kuswali ni kwamba kila kundi imamu ataliswalisha raka hiyo moja. Kwa hiyo atasali vipi? Hili kundi la kwanza atawaswalisha rakaa moja mpaka wakifika kunyanyuka juu, mtume pale juu au imamu pale juu anatulia pale pale kisimamo. Hawa maamuma wao watamaliza rakaa yao ya pili wenye wao. Tunafahamiana? Mpaka wakimaliza rakaa ya pili watatoa salamu, imamu kasimama juu, tuko pamoja? Anawasubiri wamalize waje wengine. Wakishatoa salamu, hawa wanakwenda kukava ile nafasi ambao wenzi wao walikuwa wanalinda.
Wanakuja wale sasa kuja kuswali. Wakija sasa wanamkuta imamu sikasimama, wanaanza kufungua sala. Sisi tumeweza kusema kufunga sala. Wakishakuja pale imamu anaendelea kuswali rakaa ya ngapi? Ya pili. Akifika chini imamu rakaa ya ngapi hiyo? Ya pili. Kamaliza sijida mbili, atakaa kitako, anawasubiri wale, hasomi atahiyatu Anawasubiri wale sasa, ikakaa chini, wale wao watanyanyuka kumaliza rakaa yao ya pili. Tuko pamoja? Imamu yuko wapi? Chini, anawasubiri. Wakimaliza kusujudu wanakaa chini na imamu, wasoma atahiyatu pamoja, wanakuja kutoa salamu pamoja na imamu. Hii ni sampuli moja ambayo maadui hawako wapi? Upande wa kibla. Tupo jamani? Wako upande wa kibla. Wakiwa wako upande wa kibla hapa wataswali, na vita haijaanza. Vita haijafanyaje? Haijaanza. Basi watu wote watasali kwa swala pamoja, ila watapanga safu hizo mbili. Watapanga safu hizo mbili wote kwa pamoja, wakiwa wamebeba silaha zao, wakiwa wanawaangalia maadui wanapokuja, wanapambana nao hali wako kwenye sala. Kwa hiyo imamu atawaswalisha wote, lakini wamejipanga safu mbili. Sasa wakirukuu watakwenda rukuu pamoja, lakini rukuu yenyewe ndiyo hiyo ya kutahadhari. Allah sema aliyahudhu hidrahu. Wakirudi samia Allahu hamida, warudi kwa pamoja wote. Sijida sasa, wakienda sijida wanakwenda imamu na ile safu ya mbele tu ndio wasujudu, ile safu ya nyuma inakaa haisujudu, inaanza inakaa kulinda, inaangalia wale wajaje. Wakiwa wanapambana wao pia watapambana nao. Twaelewana sijui? Wale wanasujudu hawatasujudu wote, maana ukisujudu wote shekhe, mtihani ndio watakuvamieni hapo. Sasa wale wakirudi sijida mpaka watanyanyuka juu, wale wakinyanyuka juu sasa hawa watakwenda wao sijida, wale wa safu ya nyuma, wale wamesimama wanawasubiri wenzi wao. Tunaelewana sijui? Watakwenda wale safu ya nyuma sijida, wakimaliza na wanakuja juu, wakifika juu wanaungana pamoja, wanakwenda tena kwa pamoja hivyo hivyo mpaka wakifika kurukuu waenda pamoja. Sijida sasa inakuwa ni kwa zamu, anakwenda imamu sasa, inakuwa na ile safu ya nyuma ambayo ilisujudu mwisho mara ya kwanza. Wale safu ya mbele wanakaa hivi hivi kulinda maadui. Wakimaliza hawa safu ya nyuma pamoja na imamu watakaa kitako, watawale sasa watakaa kitako katika hali ya kuwalinda wale nani? Maadui. Tuko pamoja? Hawa sasa wa mbele watasujudu wao, wakisha sujudu watakaa tahiyatu pamoja, watatoa salamu kwa pamoja. Tupo jamani? Sampuli ya tatu ndio niloisoma, farijalan au rukubana. Hiyo hakuna kusimama, hii mbele kwa mbele, wanasema vijana juu kwa juu hiyo. Naam, anasema falitakum taifatun, lisimame kundi ndio Minhum, miongoni mwao, maka, pamoja na wewe, waliyakhudhu aslihatahum, na wabebe silaha zao. Fa idha sajadu, wakiswali hawa au wakisujudu, yote yasomeka Faliyakunu min wawa waweko nyuma yao wawalinde. Tupo Wakishalinda halafu walikimaliza hawa, walitaati taifatun ukhra, lije kundi jengine ambalo lam yusallu, ambalo halijasali, faliyusalli maaka, waswali pamoja nawe. Yesi alisubiri imamu, lakini pia na wao waliyakhudhu hidhrahum, wachukue tahadhari yao, wa aslihatahum, na silaha zao. Kwa nini? Wadda alladhina kafaru, watamani wale waliokufuru makafiri, lau taghfaluna an aslatikum, mughafilike kumwache silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu, fayamiluna alaikum, wakuvamieni juu yenu, mailatan wahida, mvamio wa mara moja tu. Yani muache silaha kule mnaswali, muone waje wanatamani hivyo, mailatan wahida. Wala junaha alaikum, lakini hakuna dhambi, hakuna ubaya juu yenu, in kana bikum adha, ikiwa kuna maudhi, min matari, kama vile mvua inanyesha na baridi kali, au kuntum mardha, au mna maradhi hamuwezi kubeba silaha, basi hakuna shida hapo, hakuna dhambi. Antadhau aslihatakum, kuweka chini silaha zenu, lakini wahudhu hidrakum, ikeni chini, lakini mukichukua na tahadhari zenu. Inna Allaha, usiweke mbali manake, hakika Allah aadda lilkafirina, amewaandalia makafiri adhaban muhina, adhabu ya kuwadhalilisha kabisa. Fa idha qadaytumus salata, mukimaliza kusali, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah. Tena hali adhkari hii inategemea qiyaman wa qu'uda, hali ya kuwa mmesimama au mmekaa kitako, wa ala junubi, hata ukiwa umelala, dhikri unaitoa katika hali zozote zile. Fa idha tma'anantum, mukipata utulivu, hakuna hofu, fa aqimu salata, isimamisheni sala ile itakiwayo kabisa. Inna salata, kwani hakika sala, kanat ala almu'minina, imewekwa kwa waumini kitaba maukuta, wakati wake maalumu. Kwa hiyo uiswali kwa wakati wake na kwa sharia zake, madhali kuna utulivu. Wakad shaddada nakira, na kwa hakika lilikaziwa sana katazo. Shaddada yani lilikaziwa sana nakira, katazo, ala man yufarritu fiha, kwa yule mwenye kufanya mapungufu ya sala. Jamani, kuna farata na ifrat, vitu tofauti eh? Farata ni kupunguza, kukasoresha, ndio farata. Allah ndo akasema ma farratna fil kitabi min shay, yani hakuna mapungufu kwenye kitabu. Farata ni kupunguza eh? Lakini ifrati ni kupitiliza, kuzidisha, kuvimbiwa. Tupo eh? Kwa hiyo anasema wakad shaddada nakira, limekaziwa sana kemeo na katazo, ala man, kukemewa na kukatazwa yule mtu ambaye yufarritu fiha, mwenye kufanya mapungufu kwenye sala, kakemewa makemeo makali sana. Wahaddada alladhina, wakatishiwa sana wale ambao yudhiunaha, wenye kuipoteza sala, wenye kuidhalilisha sala, kuinyongesha sala. Fakala jalla sha'nuhu, akafika kusema aliyetukuka cheo chake, fakhalafa min ba'dihim, wamekuja baada ya waja wema, khalfun, kumekuja kizazi chengine, adha'u sala, hawa wamekuja kuinyongesha sala, wamekuja kuipoteza sala, wattaba'u shahawati, na wamefuata shahawa zao za nafsi. Hawa fasaufa yalkauna ghayya, karibuni hivi yalkauna ghayya, watakutana na malipo ya upotevu wao. Ghayya, tupo eh? Fasaufa, karibuni hivi, yalkauna ghayya, watakutana na ghayya, na malipo ya upotevu wao. Na wengine wakafasiri ghayya ni jangwa, katika jangwa la motoni pia linaitwa ghayya eh? Kwa hiyo pia fasaufa yalkauna ghayya, karibuni watakutana na hilo jangwa linaloitwa ghayya ambalo la motoni, watakutana nalo hao ambao wamekuja wakainyongesha sala. Wakala pia akasema Allah, fawailun lilmusallina, ole wao, adhabu upande wao wale waliokuwa wenye kuswali. Wenye kuswali gani hao? Alladhina hum, wale ambao wao an salatihim sahuna, sala zao wanazipuuza. Hawa wanafaa kuadhibiwa sana. Tuko pamoja? Walianna salata, na kwa sababu sala min al-umuri al-kubra, sala ni katika mambo makubwa sana, allati, mambo ambayo tahtaju ila hidayatin khasa, yanahitaji lazima mtu apate hidayatun khasa, apate uongofu maalumu ndio aweze kuswali. Huwezi kujiswalia wewe kama wewe, kuonyesha kwamba jambo kubwa. Walianna salata, isitoshe sala min al-umuri al-kubra, ni katika mambo makubwa, allati, ambayo tahtaju, yanahitaji ila hidaya, mtu lazima apate muongozo, tena hasa umuongozo mahsusi ndio aweze kuiswali na ikubalike. Hawezi kujiswalia kama yeye yeye tu. Kuonyesha hilo, saala Ibrahim alayhi salam, aliomba Nabii Ibrahim alayhi salam rabbahu, kumwomba Mola wake, an yajalahu huwa, amfanye yeye wa dhurriyatahu, na kizazi chake, muqiman laha, wenye kuisimamisha sala. Fakala, akasema hivi, rabbi ja'alni, Mola wangu nijalie mimi muqima sala, mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyati, na kizazi changu. Rabbana, E Mola wetu, watakabal dua, tukubalie maombi yetu haya. Mpaka hapo tuko pamoja eh? Dalili zote hizo zilikuwa zinaonyesha nafasi ya sala katika Uislamu. Sasa hukumu tarku sala, hukumu ya kuacha sala. Tarku salati, kuacha sala juhudan biha, kwa kupinga ile sala. Maana kuna uachaji wa aina nyingi. Kuna uachaji juhudan biha, unaacha kwa sababu ya kupinga, yani wewe huswali ni kwa sababu unapinga hakuna sala bwana. Nyinyi mnaojiswalia swalia mnasema sio hiyo ni wajibu, hakuna wajibu huo. Yani anakataa kwamba hakuna sala. Tunaelewana? Huyu ndio tunamsoma sasa hivi eh? Walioacha sala wako wa aina nyingi jamani, kama tatu. Kuna anayeacha sala kwa sampuli kwamba yeye haswali ni kwa sababu anakataa kwamba hakuna kitu swala. Sijui swala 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 ndio nini? Hakuna sasa kitu hicho. Mnajifanyia tu, wala hakuna huo wajibu wa kuswali. Wengine wana hawaswali ni kwa sababu wana imani hiyo. Kuna mwingine haswali, kaacha kuswali, si kwamba anapinga kwamba hakuna sala, anakubali kwamba swala ipo na anakubali kwamba yeye pia kaamrishwa aswali na pia katakiwa, ana wajibu wa kuswali, analijua hilo na analiamini hilo, ila hasali kwa sababu ya ubilisi na uvivu tu. Tuko pamoja? Na ukimwambia basi, kweli shekhe bwana, kweli nitaanza, ajua kwamba lile jambo lipo na ni wajibu, ila hasali kaacha, si kwa sababu ya juhuda, ye aacha kwa sababu ya kuslan, kwa sababu ya kuslana, uvivu tu. Tuko pamoja eh? Kuna mwingine anaacha kusali ajua kwamba ni wajibu, lakini wala si kwa sababu ya uvivu. Yeye ana hasali ni kwa sababu ya pirika zake. Anapirika sana na kazipa kipaumbele pirika, kwa hiyo muda wa kuswali yeye hana. Tuko pamoja? Na hawa wamegaika aina mbili, muda wa kuswali hana, wamegawika aina mbili. Kuna wale ambao wao hawaswali, hawana muda wa kuswali, kilichowafanya wakoseshwe muda ni utawala. Utawala, tunaelewana jamani? Akubali kwamba kuswali, lakini sasa ndo niko kikaoni. Tunaelewana jamani? Na yeye ndio mwendeshaji kikao. Kwa hiyo utawala ndio una sababu wewe kumwachisha nini? Sala. Wako watu wapitwa na sala kwa utaratibu. Ulama wamekubali kwamba huyu anakuwa si Muislamu. Tupo jamani? Wa pili, amma man tarakaha, ama aliyoiacha sala maa imanihi biha, pamoja na imani yake ya kuiamini sala, kwamba anaamini kwamba sala ipo, wa itikaduhu bifardhiyatiha, na anaitakidi kwamba fardhi ya sala ipo na yeye kafaradhishiwa kuswali, anaamini hayo. Walakin taraka, lakini man tarakaha takasulan, si ndio? Kuna man koni, walakin man wote au sote chapa moja vitabu vyetu, wengine hakuna man bila shaka, na hilo min man vyovyote litakavyosomeka, lisomwe min lisomwe man, hilo neno limeingia kimakosa hapa. Na bila shaka wale ambao hawana chapa kama hii nilionayo mie, haimo hiyo man, haimo jamani, na hakuna hilo eh? Ndio hivyo uhakika ulivyo. Shekhe, cha kwako hicho hakina bila shaka, ndio eh? Hakuna hilo nomani eh? Ndio shekhe haimo mani eh? Wengine hamna, au sote tunayo? Wengine hamna. Ha. Wanasema amma man tarakaha, ama yule mwenye kuiacha sala ma imanihi biha, pamoja na kwamba ana imani kwamba sala ipo, wa itikadihi fardhiyatiha, na anaitakidi kwamba sala ni faradhi, walakin, lakini tarakaha. Hapo ndo kuna katikati neno mani eh? Sasa hilo mani wewe lifanye kama halipo.
Walakin tarakaha, lakini ameiacha takasulan, ameiacha kwa sababu ya nini? Uvivu tu. Tukisema uvivu ndio nabilisi umo umo, eh? Au tashaghulan, au kaiacha kwa sababu ya shughuli, ndio kama tulivyosema shughuli zake kaziona muhimu kuliko nini? Sala. Tashaghulan anha, au kwa sababu ya shughuli zake anha zilizomfanya yeye asiweze kuiswali sala yake. Tupo jamani? Bima akaiacha kwa shughuli zake ambazo la yuaddu fi shar'i, hazihesabiwi kisheria udhran, kuwa zile ni udhuru. Maana huwezi kusema kwamba eti mimi niko kwenye mkutano ndio iwe udhuru, utakwenda kusema kwa Allah kwamba Rabbi, mimi nilikosa kuswali kwa sababu nilikuwa kikaoni. Huo si udhuru wa kisheria. Kiduniani unaweza ukaona udhuru, lakini kisheria huo si nini? Si udhuru. Ikiwa kwenye vita unatakiwa uswali, basi uswali katika hali yoyote, isije kakupita. Kwa hiyo kama wewe waendesha kikao mathalan, basi kiendeshe aidha haraka haraka kabla muda haujatoka ukasali, au utabidi kisimamishe ukasali, halafu mrudi muendelee. Kaacha kwa sababu ya shughuli zake, bima shughuli ambazo la yuaddu fi shar'i, ambazo hazihesabiwi kisheria, udhran, kuwa ule ni udhuru. Mtu kama huyu fakad sarahat alahadithu bikufrihi, hadithi zimekuja kutaja wazi kwamba huyu naye anakuwa nani? Kafiri. Wa ujubu katlihi, na anawajibikiwa kuuawa. Tupo? Yani hukumu yake nini? Kifo. Tuko pamoja? Kidogo tutie nukta hapa. Hadithi zimetaja wazi kuwa ni nani? Ni kafiri, eh? Lakini kafiri gani? Maana ukafiri uko wa aina mbili jamani, eh? Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kufru duna kufri, ni ule ni ukafiri, hatusemi kwamba si kafiri, ni kafiri lakini duna kufri, chini ya ule ukafiri. Maanake kila dhambi ziko mbili mbili jamani, tuko pamoja eh? Ukafiri kuna mkubwa na mdogo, unafiki pia kuna mkubwa na mdogo, hata dhambi kuna kubwa na ndogo. Tunaelewana sio? Sasa kuna ukafiri mkubwa na mdogo. Ukafiri mkubwa ni ule ambaye mtu anakuwa katoka kwenye nini? Uislamu, ambao ndo huyu tulomtaja nyuma kwamba yule apingaye kabisa huyo yeye ni kufuru, ambaye anakuwa ni ule ukafiri mkubwa kabisa, anakuwa si Muislamu. Sasa huyu wa pili yeye hawezi kunyimwa jina la ukafiri kwa sababu hadithi zimekuja kusema kwamba ni kafiri. Tutamwita vile vile kafiri, lakini ni ule ukafiri mdogo ambao mtu haujamtoa kwenye nini? Uislamu. Tuko pamoja eh? Na huyu hukumu yake ni kifo. Tupo pamoja? Lakini je, hii hukumu ya kifo, kumwagwa damu kwamba halalu damuhu, hii inakuwa ni kwamba ni hukumu ya kuritadi au inakuwa ni ukuba? Kwa sababu adhabu ziko mbili. Kuna adhabu mtu ahukumiwa inakuwa ni kwa sababu ni ukuba turidda, na kuna hukumu inakuwa ni adabu tu ya kuadhibiwa kwa sababu ya kosa alilofanya. Kwa mfano mtu kakweba, tuko pamoja, anahukumiwa akatwe nini? Mkono. Kwa ile hukumu anahukumiwa, hahukumiwi kwa sababu ndio kawa nani? Kafiri. Anahukumiwa kwa sababu kafatenda kosa, kwa hiyo kosa lile adabu yake ni hii. Au kwenye hii hukumu ya kuua, kwa mfano mtu kaua, sawa, kaua. Alipoua hukumu yake na yeye nifanyeje? Sikuuliwa. Kwa kuwa kahukumiwa kuuliwa, ile adabu ya kuuliwa ndiyo manake anakuwa ni murtadi, si unafahamika? Kwa hiyo ile kupangiwa adabu ya kifo haionyeshi kwamba kapangiwa kifo kwa sababu mkafiri. Yeye ni Muislamu, ila kwenye kosa lile adabu yake ni hii, kwa maana akipewa ile adabu lile kosa limefanyaje? Tofauti ya adabu ya murtadi na adabu ya Muislamu ni mbili, ni hii kwamba adabu ya ridda manake unatiwa adabu, unauawa na ukafiri umekuganda, unakwenda motoni. Tuko pamoja eh? Lakini Hukumu ya kifo ya adabu, kifo cha adabu si cha kuritadi. Ukifanyiwa manake wewe inakuwa lile kosa lako ndio linaondoka, inakuwa kama ni kafara. Naam, kwa lugha nyingine. Labda nitoe mfano mwingine. Mtu kafanya zinaa, si ndio? Na yeye ni mtu ambaye alishaoa au alishaolewa, hukumu yake si auliwe, apigwe mawe afe. Kifo kile si kwamba yule ni murtadi ankuwa kafiri, kwamba akishauawa anakwenda kuzikwa makaburi ya makafiri. La, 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 la. Tunaelewana eh? Anakuwa ni Muislamu na asaliwa. Ndio maana hata kuna kisa kimoja nafikiri mshawahi kukisikia, yule aliyetiwa adabu na Mtume, halafu Mtume akamswalia, Saidna Umar akaja juu sana. Kuna yule mama yule aliyojipeleka mwenyewe kwa Mtume, Rasulullah, mimi nimezini, ni hukumuni, hukumuni, hukumu mara tatu si mara nne. Mtume akaambia haya, akamfanyieni huyu, baada ya kushakumhoji vizuri eh? Halafu akamsalia. Omari akaja juu sana. Saidna Umar akamwambia, Rasul, unamswalia mtu mzinifu? Akaambia Omari, wewe ulipata kumuona mtu aliyekuwa aliyotubia toba kubwa kuliko huyu? Sema toba yake huyu kama ingegawiwa hapa Madina watu wote wengeenea na ingebakia. We mtu kafanya kosa huko hajaonekana, alafu kajileta mwenyewe na ajua mimi nikijisema na leo nauliwa, kakubali kufa, kaswaliwa, kwa sababu inaonekana kwamba mtu anakuwa si nani, si kafiri. Sijui inafahamika, ila ndiyo adabu. Kwa hiyo aliacha sala hali ya kuwa anaamini kuwa wajibu wa swala upo na yeye kawajibishiwa, ila ni uvivu au mapirika pirika yake ndio kayapandisha juu zaidi mpaka sala kaiacha, ataitwa kafiri. Tena ni halali kama hukumu za Uislamu zipo kuuawa, lakini adabu ya kifo hichi inakuwa si adabu ya ridda, inakuwa ni adabu ya kitendo chake cha kuwa cha nini, sala. Kwa maana akishafanyiwa adabu hii, lile kosa kule akhera halikuti tena. Sijui tupo? Lakini tusisahau kuna maulama wameshikilia pale pale kwamba hawagawanyi hivyo vigawanyo hivyo hakuna kwao eh? Ukiacha sala kwa hali tuwe kafiri tu bwana we. Tupo eh? Na mpaka kukapatikana dibeti siku moja kati ya mwalimu na mwanafunzi wake, Imam Shafi rahimahullah na Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullah. Mtu na mwalimu wake hao. Imam Shafi ni mwalimu, Ahmad bin Hanbali ni mwanafunzi. Walipatikana siku moja wakafanya jibeti kuhusiana na swala hili. Imamu Ahmad yeye ni katika wenye msimamo wa mwenye kuacha sala, yeye hasemi ukiwa unaamini kwamba ipo haipo, unaamini faradhi, kafiri tu yeye, tena murtadi moja kwa moja. Tuko pamoja eh? Imam Shafi akawa yuko kinyume cha hapo kwamba kweli unakuwa kafiri, lakini ukafiri huu ni ule ukafiri mdogo. Tunaelewana? Sasa dibeti ikaanza. Imam Shafi akamuuliza Ahmad ibn Hanbal, unasemaje mwenye kuacha sala? Imam Ahmad akasema anakuwa kafiri, tena mukhraj anil milla, katoka kwenye Uislamu kabisa. Akamuuliza, haya, kusilimu kwake huyu asilimu vipi akitaka kusilimu? Tuko pamoja? Akasema atamke shahada. Tupo eh? Imam Shafi akamwambia huyu shahada kila siku atamka, haswali tu. Tunaelewana sio? Hata ile watu wakiazini aitikia ashhadu an la ilaha illallah, si ndio? Haji kuswali tu, atamka kila wakati shahada huyu. Pengine ile akikaa tu akinyanyuka, la ilaha illallah, si ndio? Lakini yani shahada huyu aitamka. Ahmadi akainama akasema, kweli huyu kusilimu kwake inabidi aje aswali tu. Akaambia lakini kafiri swala yake haikubaliki. Kusilimuka si aje aswali. Sasa ikiwa kusilimuka ni kuja kuswali na kwa ndio kesha silimu, kwani kafiri akiswali yakubalika sala? Si haikubaliki? Kwa hiyo hukumu iko wapi? Na sote tukubaliana kwamba aliacha sala wakati ni Muislamu, kusilimu kwake ni kuja kufanyaje? Au unakwenda bwana wewe kwanza unamtamkisha shahada alafu ukamwambia tutoka swali. Unayemtamkisha shahada ni yule wa asili eh? Lazima unamwambia ashhadu wallahi, huyu bwana we shekhe bwana huswali umri huo uliwo bwana, Allah hapendi na hivi na hivi, shekhe ukasali, amesi na kanzu shekhe, wampa kanzu, humtamkishi shahada. Kusilimu kwake ni kuja kuswali. Hii ni dalili kwamba ukafiri huu sio ule. Tunaelewana sijui? Lakini narudia tena, wapo maulama waliokuwa na msimamo huo, na humu miongoni mwetu tupo tuliobeba huo msimamo. Kwa hivyo tukisema hivi wengine wanaona wewe eleza, sasa tukuelewe. Ah, wewe kunielewa basi. Sikulazimishi lazima unielewe. Sawa jamani eh? Lakini Takuja maswali mengi ya kuuliza tofauti na haya aliyouliza Imam Shafi kumuuliza Ahmad bin Hanbali, yatakuwepo na mengine mengi. Haya, tuchukulie mfano, huyu anakuwa kafiri murtadi, si ndio? Kwa hiyo kama ni murtadi hukumu yake ni kifo, si ndio? Kwa hiyo kama ni murtadi akifa azikwa wapi? Tuko pamoja? Akifa pana makaburi mawili pale, tumlete huku au tumvushe barabara kule mbele? Si mwanifahamu? Nakusudia Mwanakwerekwe, kuna barabara pale, kabla ya kuvuka kwa tunakotoka kuna sehemu ya Waislamu, si ndio? Ukiivuka kwenda kule mbele sehemu ya nani? Wakristo. Sasa je, huyu hasali kafa anakuwa kafiri? Kama ni kafiri, kafiri hafai kuzikwa huku pamoja na nani? Na Waislamu. Kwa hiyo mawili, aidha itabidi akachanganywa wapi, au kuwe na makaburi maalumu ya matariku swala, kwamba tariku swala wazikwa hapa. Tupo jamani? Na kama hivyo ndivyo ilivyo, je, ipo hadithi au athar iliyosimliwa kwamba kuanzia zama za Mtume sallam na masahaba wenyewe na salaf salih wote ilitokea kwamba kusimuliwa kwamba liko eneo ambalo walikuwa wakizikwa watu kama hao, au ipo dalili inaonyesha kwamba walichanganywa na makafiri katika kuzikwa? Inafahamika? Dalili hiyo haipo. Iliyokuja kuonyesha kwamba kuna makaburi ya nani? Matariku swala walikuwa wanazikwa pao, au dalili kuja kuonyesha wazi kwamba hakuna, hawana yao maalumu, ila wakizikwa pamoja na wale wengine makafiri wengine. Dalili hiyo vipi? Haipo. Na katika jambo ambalo haliwezekani kwamba kulikuwa hakuna tariku swala, hakujatokea hapo, ni kitu ambacho impossible kabisa. Yaani tuchukulie haya, zama za Mtume hakuna tariku swala, si ndio? Zama za masahaba hakuna tariku swala, hakutokea, si ndio? Matabiina lazima kufikia tabiina, lazima au maimamu lazima matariku swala walitokea, lakini hatujawahi kusikia au kusimliwa pengine katika zama za maumamu ilitokea walikuwa makaburi ya watu fulani walikuwa na makaburi yao wakizikwa, wakichanganywa mle mle, kuonyesha kwamba ukafiri wao si ule ukafiri wa kutoka kwenye nini, mila. Na ukisema kwamba ni kafiri moja kwa moja, basi huyu inabidi akija akiswali swala vipi? Haikubaliki, inabidi asilimu upya kwanza, atamke shahada ndiyo aje tena. Na ndivyo wasemavyo wana msimamo huo. Wewe ukiacha sala inabidi uje utamke shahada sha. Habari ya kuja tu ukasali tu. Kwa hiyo hivi ni ikhtilafu za maulama ambazo zipo. Haya, tunakwenda zetu. Naam, anasema faqad sarahat alhadithu bi kufrihi, hadithi zimekuja kutaja wazi ukafiri wake, wa ujubu katlihi, na kwamba kuna wajibu wa mtu huyo kuuawa. Amma alahadithu almusarraha bikufrihi, ama zile hadithi zilizokuja kutaja wazi kwamba anakuwa kafiri, fahia ni hizi zifuatazo. Ya kwanza kabisa, an Jabir qala, kutoka kwa Jabir amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema, baina arrajuli wa baina alkufri, kiziwizi cha mtu na ukafiri. Baina arrajuli, kiziwizi kinachomtofautisha mtu au kinachomtenganisha mtu, wa baina alkufri, na ukafiri, ni tariku sala, ni kile kitendo cha kuacha nini? Sala. Yani ukiacha tu, kwa hiyo hapa kizuizi vipi? Hakuna tena, umeingia ukafirini. Sijui tupo. Hadithi rawahu Ahmadi wa Muslim wa Abu Daudi pia wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadithi hii imetaja wazi kwamba baina ya mtu na ukafiri ni kitendo cha kuacha nini? Sala, kwamba ukiacha unakuwa nani? Kafiri. Hawajakataa watu wote jamani hilo eh? Wale wanaosema kwamba si kafiri yule hawajakataa, wanakubali kwamba ni kafiri kweli, lakini kafiri gani? Ni ule ukafiri gani? Mdogo. Wengine wakaona kafiri mkubwa kabisa. Hadithi ya pili, wa an Buraida takala, kutoka kwa Buraida amesema, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, al-ahadu alladhi bainana, ahadi iliyopo kati yetu sisi Waislamu, wa bainahum, na kati ya wao makafiri, ahadi yetu sisi ni sala, ndio inayotutenganisha na wao. Kwa hiyo faman tarakaha, yoyote atakayeiacha sala, fakad kafar, amekufuru, manake amekuwa kafiri. Kwa hiyo na hii imetaja wazi. Rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa ashabi sunani, na wale ashabi sunani, yani kina Ibn Majah, Tirmidhi na wengineo. Hadithi ya tatu, wa Abdullah bin Amr bin al-As, kutoka kwa Abdullah bin Amr bin As, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallama, annahu, kwamba Mtume dhakara sala, aliitaja sala yauma, siku moja, fakala, akasema hivi, man hafadha alaiha, atakayehifadhi sala kwa kuitekeleza, kanat lahu nuran, atakuwa na nuru, wa burhanan, na hoja, wa najata, na uokovu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, atakayehifadhi kuifanya hivi. Wa man lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye hakuihifadhi sala, maanake hakuiswali, lam takun lahu nura, huyu atakuwa hana nuru, wala burhana, wala hatakuwa na hoja, wala najata, wala usalama na uokovu hatakuwa nao. Tena wakana yauma alqiyama, atakuwa yeye siku ya Kiyama maa Qarun, atafufuliwa pamoja na Qarun. Qarun si kafiri? Dalili jamani inaonyesha kwamba inakuwa kafiri eh? Maana si anachanganywa na Qarun, kwa maana anachanganywa na watu, maana yake imetashabaka faul minhu. Atafufuliwa pamoja na Qarun, ma Qarun wa Haman, si ndio? Wa Firauna. Naam, atakuwa pamoja na Karuni na Firauna wa Hamana na Hamana wa Ubay bin Khalafi. Na Ubay bin Khalafi ni katika zama za Mtume sallam. Huyu jamaa naye ni kafiri katika zama za nani? Za Mtume. Sasa huu ni ushahidi kwamba anakuwa nani? Hadithi imetaja wazi kwamba anakuwa kafiri kwa sababu sikasemwa atafufuliwa na hawa. Sasa hawa kwani ni nani hawa? Si makafiri. Tuko pamoja eh? Hadithi hii rawahu Ahmad wa Tabarani, imepokewa na Ahmad na Tabarani wa Ibn Hibban, Ibn Hibban isnaduhu jayyidu, mategemezi yake ni jayyid. Wa kaunu tarikul muhafadha, na vile imekuwa mwenye kuacha almuhafadhatu ala salati, kuihifadhi na kuiswali sala, maa aimmat alkufri, kule kwamba atakuwa pamoja na viongozi wa ukafiri waliotajwa hapa, fil akhirah, kule akhira. Hii peke yake yaktadhi, inaonyeshea kufruhu, kwamba anakuwa kafiri. Qala Ibn al-Qayyim, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, tariku almuhafadha, atakayeacha kuihifadhi ala salati, juu ya sala, wenye kuacha kuhifadhi hawa wamegawika. Imma inawezekana kaacha anshaghalahu malahu, kashughulishwa na mali yake, kaacha kwa sababu ya mali yake, ndio ile biashara jamani eh? Au mulkuhu, au mwingine kashughulishwa na umulki wake, ufalme wake ndio umemdanganya. Au riyasatuhu, au uongozi wake, au tijaratuhu, au biashara yake. Wenye kuacha sala wameacha kwa mambo hayo. Kwa hiyo faman shaghalahu anha, yoyote ambaye atashughulishwa anha, akaiacha sala, maluhu, kashughulishwa na mali yake, fahuwa ma Qarun, huyu atafufuliwa pamoja na Karun, kwa sababu Karuni yeye kilichomfanya jeuri ni mali yake ndio ilomshughulisha mpaka akakufuru alivyokufuru. Ni mali mpaka alipopewa mawaidha ni ndugu yake Musa, Nabii Musa huyo Karun, mtoto wa baba yake mdogo, alikuwa na mamali mengi mpaka Allah anasema mafatiha tu, zile funguo tu za hazina zake, latanuu, basi zinawashinda kubeba uli usbati ulilquwa, kikundi cha watu wenye nguvu washindwa kubeba. Leo tajiri wa dunia funguo zake nabeba peke yangu, na pressure nilizonazo. Sasa funguo tu za Karuna zashindwa kubebwa na kikundi cha watu wenye nguvu, hawabebi. Hizo mali zake zikoje? Walipomwambia watu wake wakampiga mawaidha, jitafutie kwa hichi alichokupa Allah, mji wa akhera, usifanye vibaya, usifanye ufisadi, sijui na hivi na hivi. Akawasikiza, baadaye akawaambia, sikilizeni nyie, innama utituhu ala ilmi indi, sijui kakupa Mungu, sijui tafuta kakupa kusema hapana, hii nimeipata kwa elimu yangu, sijapewa na Mungu mimi. Kwa hiyo kilichomshughulisha ni nini? Mali yake. Kwa hiyo yoyote ambaye Atakuwa kaacha sala, kaacha kuswali, kilichomshughulisha mpaka kuacha kuswali ikawa ni mali yake. Huyu akifufuliwa atafufuliwa pamoja na nani? Qarun. Wakad jaa an Umar, imekuja hadithi kutoka kwa Umar wa Abdurrahman bin Auf na Abdurrahman bin Auf wa Muadh bin Jabal na Muadh bin Jabal wa Abu Huraira na Abu Huraira wa ghairuhum na wengineo, wa ghairihim na wengineo mina sahaba, katika masahaba wamesimulia kwamba anna man taraka salata fardhin, kwamba hakika man taraka salata, yoyote atakayeacha sala fardhin wahida, akaacha faradhi moja tu, mutaamida, kusudi, hata yakhruja waktuha, mpaka wakati wake ukatoka, fahuwa kafirun murtaddu, anakuwa kafiri tena ameritadi. Wala na'lam, sema wala sisi hatufahamu, lihaulai sahaba, kwa masahaba hawa tuliotaja hapa hatumfahamu mukhalifan, sahaba ambaye amelipinga hilo kwamba mwenye kuwacha sala anakuwa kafiri. Hadithi hii dhakarahu al-Mundhiri fi targhibi wa tarhibi, ameitaja Imamu Mundhiri kwenye kitabu kinaitwa Targhibi wa Tarhibi. Thumma qala, kisha akasema baada ya kuitaja hadithi akasema, kad dhahaba jamaatun min sahaba, wamekwenda kikundi katika masahaba, wa man ba'dahum, na wale wengine waliokuja baada ya masahaba wa hao, wamekwenda katika msimamo ila takfiri, ya kumkufurisha, ni kuwa kafiri, man taraka salata, mwenye kuacha sala, lakini mutaamida tarkuha, ikawa amekusudia kuiacha, kakusudia kusudi, hata yakhruja jamia waktuha, mpaka ukatoka wakati wake wote. Basi maulamaa hao masahaba hao na maulamaa hao wamesema hivyo. Minhum, tena miongoni mwa hao akiwemo Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Abdullah bin Mas'udi, Abdullah bin Abbasi, Muadh bin Jabali wa Jabir bin Abdullah wa Abu Dardai. Kwa upande wa masahaba jamani, ni hao. Masahaba wengine wako msimamo mwingine, tunaelewana sijui. Wa min ghairi sahaba, na wasiokuwa masahaba, kwa maana kwa upande wa maimamu waliokwenda na msimamo huo, Ahmad bin Hanbali, Ishaq bin Rahawaihi, Abdullah bin Mubaraka wan-Nakhai wal-Hakamu bin Utaiba wa Abu Ayyuba. Majina jamani, Sakhtayani huyo, wa Abu Daudi Tayalisi wa Abu Bakar bin Abi Shaiba wa Zuhairi bin Harbi wa ghairihim rahimahumullah. Kwa upande wa maimamu ni hao wamekwenda kwenye msimamo wa kwamba aliyetasala kusudi mpaka muda ukatoka anakuwa kafiri murtadi. Sijui kama tuko pamoja. Kwa maana wasiokuwa hao wao kwenye msimamo mwingine, hawakatai kwamba ni kafiri ila wao wanaona kwamba kafiri wenye ni ukafiri ule usiokuwa ukafiri unaokuwa mtu unamtoa katika mila. Mimi nafikiri tuache hapo, kwa sababu hapa kuna kuja habari nyingine. Tukiingia hapa tutakuwa hatupati kituo karibu kwenye hadithi zilizokuja kuweka wazi uwajibu wa kuuawa. Hizi ni hadithi ambazo zimekuja kuweka wazi kwamba anakuwa nani kafiri? Sasa itakuja hadithi zilizokuweka wazi uwajibu wa kuuawa mtu kama huyo, kwamba ikiwa sheria ya Kiislamu inafanya kazi basi matariku swala wote wafaa wauawe. Shekhe, kwetu maisha magumu, si ndio? Na dunia nzima maisha magumu. Mnajua sababu siku nyingine inasababisha maisha kuwa magumu? Kuna watu shekhe wala riziki zetu. Sasa asiwe magumu shekhe. Wewe umpika chakula chenu cha watu watatu, wankuja watu sita ndani wakuja kula shekhe, asiwe magumu maisha ambao hawana bajeti pale, si ndio? Kuna watu hukumu yao walikuwa hawapo duniani, ishauawa, si ndio? Lakini wapo waishi. Kwa maana ingekuwa hawapo ishauawa shehe, tungekuwa hawapo basi ingekuwa mambo mapesi. Si mmenifahamu hapo? Shari inshallah, subiri kidogo. Tumefahamiana jamani? Wengekuwa kuna matari kusala tele, wengelikuwa hukumu ishapita kwao hawapo. Na pengine wako maofisini wana vyeo vikubwa vikubwa, vyeo vyote tulikushapata wengine. Lakini kuna wengine shekhe hawana ajira kwa sababu kuna za ajira zimekamatwa na wengine. Kumbe wale wenye ajira matariku swala walifaa pengine wauawe, na fadhila pengine ungeipata wewe shekhe. Mambo ingekuwa tembea na gari huko.
Kwa hiyo riziki zao hazipo tena, shehe, watakula za kwetu, mambo yanakuwa magumu. Naam, shehe. Ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.